Mkaua mtu, hiyo damu itakufuata. Kumbuka Kaini, baada ya kuua ndugu yake Abel, Kaini hakupata amani. Uliona kwa mkono kama tuko pamoja. Kaini hakujua amani alipoua ndugu yake Abel. Ile dhambi mpaka siku utakubali kukiri na utubu, ndio utapata amani. Unconfessed sin itakuhangaisha, itakufuata kila uendako. Bible inasema hakuna amani kwa watu wabaya, asema Bwana. Hakuna amani kwa wenye dhambi. Biblia mahali pengine kwenye kitabu kile cha Proverbs, Methali inasema hivi. Hebu sikiliza Methali 28. Methali 28 ukianza mstari wa kwanza. Sikiliza Methali 28. Methali 28, the book of Proverbs. Proverbs 28. Proverbs, Methali 28. Tunaanzia ule mstari wa kwanza. Inasemaje? Inasema waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu. Waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu. Yaani kwa kifupi, muovu anakimbia pasipo kukimbishwa na mtu. Yaani kwa sababu dhambi zake zinamhukumu. Muovu anakimbia, yaani anatoroka pasipo kufukuzwa na mtu. Kwa mfano, kama mtu ni mwizi, ndio ujue Biblia vile inataka kumaanisha. Kama mtu ni jambazi, unajua jambazi hawezi kuwa na amani. Kila akikuona umenyoa Jordani, akiona unakaa kisoja soja kiaskari hivi kiofisa, yule mwizi anaanza kuwa na wasiwasi. Ndio maana leo kama mtu ni mwizi anatembea kwa barabara, alafu angalie kule mbele kwa umati, aone kuna mtu anakuja amevaa kofia kama ni askari hivi. Yule mwizi anaogopa, hataki wakutane ule askari. Na labda hata ni soja. Labda ni soja. Lakini kofia inafanana na ya askari. Unakuta ule kwa sababu ni mwizi anakosa amani, anapiga kona. Hataki akutane na yeye. Hata mahali kama hapa vile tulivyo, ukitaka kujua kama mwenzako ni mwizi, ukiona mtu anajaribu kukuguzaguza ama kukukaribia, hebu muangalie kwa macho. Kama ni mwizi atakosa amani, anaangalia upande mwingine. Akijaribu tena kuona na kusukuma sukuma, hebu muangalie tena, mkazie macho. Kama ni mwizi utasikia na kuuliza kwani iko nini? Maana mwizi hawezi kuwa na amani. Dhambi zitakuhukumu, dhambi zitakusumbua. Na ndio maana leo wengi, kwa sababu wewe ni mlevi, tukitaja kuhusu ulevi unakosa amani. Kwa sababu umewahi toa mimba na haukutubu. Ukisikia pastor ametaja kuhusu kutoa mimba, nasema huyu pastor naye kwani anaga mahubiri mengine? Yaani yeye ni kutoaga tu mimba huwa na ubiri. Kwani kuna yake tumewahi toa? Hana mahubiri mengine. Maana dhambi zako zinakuhukumu, hauwezi kuwa na amani. Tukitaja mpango ya kando unakosa amani. Kwani hao wachungaji siku hizi hawana mahubiri mengine? Mahubiri tu ni mpango ya kando. Maana ni dhambi yako inakuhukumu. Mbona wengine wakasiriki? Mbona wengine haiwashi? Mbona ni wewe tu unawashwa? Unaona mkono kama unapenda ukweli. Ndio leo unaweza ukainua tu kwa lazima tu namna hiyo, lakini sawa. Inua mkono wa kushoto, sema asante Yesu. Inua mkono mwingine, sema asante Bwana. Yaani mtu muovu anakimbia pasipo kukimbishwa kwa sababu ya dhambi zake. Hebu angalia mfano mzuri kwa Biblia. Kitabu kile cha Luka 19 kianzia mstari wa kwanza. Biblia inatuelezea kuhusu mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakayo. Mimi ningeomba tu president wetu kama anataka amani, kama anataka mambo yake imwendee vizuri, hii jina akatae hii jina. Vile alikubali kuitwa Zakayo, hiyo ndio chanzo ya shida zake zile zinamwandama leo. Maana wetu Zakayo na ukuwe na amani. Watu watakuhangaisha, hutawahi jua amani. Unakubali kuitwa Zakayo, unasema nimekubali, basi mimi Zakayo. Soma Biblia vizuri, Biblia vile Zakayo alivyokuwa. Ndio maana kila kitu kijaribu watu wakuona hawana amani na wewe. Kila kitu watu wanakuona wewe ni muongo. Kila kitu watu wanakukemea. Hivyo ndivyo ilikuwa kwa Zakayo. Maana mwizi hawezi kuwa na amani. Amani inapatikana tu kwa Yesu peke yake.